Sisi wote ni kitu kimoja.
Wanasema kikosi cha Simba kilikuwa kiwashtui.
Jana nasikia umepigwa Almasuri.
Wamenipiga kidogo.
Ili nitalifanyia kazi kuanzia kesho. Ili nitalifanyia kazi. Vurugu zinazofanywa na mabaunsa wa Yanga nitalifanyia kazi.
Kwamba unaweza kuzungumza kuanzia kesho.
Nitalifanyia kazi. We chukua hiyo, nitalifanyia kazi. Vurugu ambazo mabaunsa wa Yanga ya mwisho ameshapita baba.
Swali la mwisho, msemaji.
Vurugu ambazo mabaunsa.
Mnaongoza kundi lenu, mnaongoza kwenye ligi. Ujumbe gani ambao
Kuna swala la mwisho, tuamke saa ngapi kesho?
Ratiba kuanzia kesho
Saa ngapi?
Hilo ndo la kufunga hilo.
Januari.
Twende wapi kaka?
Hamuamki kabisa.
Tuamki, acha tulaleni bana. Tumefanya kazi kubwa. Waamke wale wengine wale wasiokuwa na.
Unapigwa siku hizi uwanjani.
Nitalifanyia kazi. Waandishi wote ambao mnapata madhila uwanjani kwenye mechi za Yanga, nitalifanyia kazi. Nimeona vurugu mnazofanyiwa mkiwa mnatekeleza majukumu yenu, niwahakikishie nitalifanyia kazi. Na wale mabouncer tutadili nao perpendicular. Wamewafanyia nyie vurugu na wamewafanyia mashabiki wetu vurugu. Sasa tunawakumbusha tu, ubaya ubwela hauchagui rangi.
Na umekuwa injected.
To the maximum. Nne mfululizo ambao Simba tumefanya, wao mara mbili tu mfululizo wameshindwa kutoboa baba. Ujue robo finali sio hatua ya kutamani, sio ukiwa na hamham unaweza ukafika robo finali. Robo finali ni hatua ambayo lazima uwekeze kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo nilikuwa ninaomba dua vibaya vibaya ili wasitoboe, na Mungu amenisikiliza, hawajatoboa. Na ndio maana natangaza hadharani ya kwamba ninayo furaha kubwa mno wameshindwa kwenda robo finali ili waone kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Nawakera sana.
Au ulikuwa upendi ule msongamano, au ulikuwa upendi msongamano wa airport?
Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imenifanya nifurahi mno, zilikuwa zimeshaanza kalukuleta. Tukifuzu robo finali tutakuwa watano, tutafikisha alama 39, tutamshusha mnyama, mnyama atabaki nafasi ya sita. Yaani nafasi ya tano barani Afrika ni swala la kuota tu nadhani. Yaani umekaa, umejifungia, umetamani tu kuwa nafasi ya tano Afrika. Simba we have been struggling kwa zaidi ya miaka 6 sasa, tuko nafasi ya sita. Alafu eti wewe umelala na kuamka uje ufike nafasi ya tano Afrika, labda kama utahongwa, lakini kwa ubora hawana ubora wa kuwa namba 5 barani Afrika.
Kwani kafu wanahonga?
Nategemea unajipitishaje mbele ya wahuni.
Kwa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sijamaliza baba, usinikatishe. Au umekuja na maswali yako? Kwa hiyo nilikuwa ninataka washindwe kufikia hiyo nafasi ya tano kwa ubora Afrika, ili waone kwamba sio kazi nyepesi hata kidogo. Simba kufika hapo tumechukua miaka, huu mwaka unaokwenda sasa ni mwaka wa sita, bado tuko nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe utamani tu, mwaka juzi umeokota fainali yako ya marehemu wengi ukafika fainali, mwaka jana ukafika zako robo fainali, mwaka huu robo fainali yako ya tatu eti ufike nafasi ya mpira wa hivyo hamna. Kwa nilikuwa nataka nione wanashindwa kufika hiyo nafasi ya tano Afrika, ili sasa akili ziwarudie kwamba namba 5 kwa ubora Afrika sio swala la kutaka, sio swala la kutamani, ni swala la kuwa na ubora. Lakini huwezi kuwa namba 5 kwa ubora Afrika kwa aina ya wachezaji wa kuokota waliokuwa nao, kwa aina ya wachezaji ambao wamefukuzwa na kuachwa Simba Sports Club, alafu ukawa nafasi ya tano, haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa natamani vibaya mno hii siku ifike, na kweli siku imefika, wameshindwa kutoboa hatua ya robo finali. I'm extremely happy.
Kwa waendelee kujifunza bado Ahmed.
Ya waendelee kujifunza, waendelee kujifunza, na sisi tutaendelea kutoa darasa kama kawaida. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, performance ya Ateba tumeona pia na style mpya ya nywele, ni kama alidhamiria kwenda kufanya ubaya ubwela
Ya Ateba kusema kweli ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana goli ngapi? 4? Ana goli 4. Tunatafuta golden boots ya Ateba ya kwenye michuano ya kafu.
ya Ateba Cup. Inawezekana
Ana yes, kwa sababu tuna mechi nyingi zimebaki. Robo finali 2, nusu finali 2, finali ngapi? Ngapi hizo? Mechi 6 wewe, mechi 6 wewe.
sana. Semaji mbili. Finali kumbe ziko 2 6, yes. Nikajua moja.
6. Kwa hiyo kila mechi akifunga moja moja hapo anaweza akafikisha goli 8, tukachukua golden boot hiyo, safi kabisa.
Semaji, Kibu Dennis, namna ambavyo umeitazama performance yake kwenye mchezo wa leo, Kibu D, Kibu Denga.
Kibu D ni only special guy kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na Amekuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, ukiachilia goli lake la tatu ambalo amefunga hii leo na goli la nne ukijumlisha na lile la Al Hilal Tripoli, lakini amekuwa na kiwango kizuri sana Kibu Dennis, Kibu Prosper. Wale ambao walikuwa wakimhesabia Kibu ana siku 360 hajafunga bao, sijui wamekufa wote, sisikii hizo hesabu siku hizi, hawamhesabii tena, hawamhesabii tena Marekani.
Umeishia njiani,
Kibu Dennis ameonyesha ubora wa hali ya juu sana na amekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
haujafika Norway.
We are very proud of him.
Elie Mpanzu mechi nyingi
Semaji, wakati una
Ahmed,
ambazo ameanza,
Ushauliza bado?
sijauliza.
Ngoja tu, bado. Ngoja basi tuanze la karibu hapa. Likipu hilo.
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza ameshindwa kudhihirisha ubora alionao, na mechi nyingi tumeona akianza lakini baadaye anatoka nje. Lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 lakini amekosa baadhi ya nafasi ambazo angeweza kuweka mpira wavuni, inawezekana mngeshinda mabao mengi.
Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake, lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa tunasema ya kwamba hatumdai Elie Mpanzu. Mpaka sasa ameshatukata kiu, mpaka sasa ameshatimiza malengo yake kwa asilimia kubwa. Na Elie Mpanzu, kumbuka, hii ndo kwanza mechi yake ya nne, bado anautafuta ubora wake. Mpaka sasa Elie Mpanzu yuko asilimia ngapi, Mudibela? Yuko asilimia 30 ya ubora wake. Kwa hiyo kama unaona anakosa nafasi, basi anatafuta asilimia 70. Lakini nadhani tuwe wa kweli katika siku ambayo Mpanzu amecheza mpira mkubwa sana ni pamoja na hii leo. Ameonyesha, ameassist. Asante kwa kumbukumbu.
Tunaanza kuhesabu.
Yes, kwa hiyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kufunga, kufanyaje, hiyo ni final product. Tunachokiangalia sisi Simba ni namna gani ana mchango kwa timu kwa ujumla.
Ahmed, ukimtazama Simba mpaka kumaliza hatua hii, kila mechi amekuwa anapata bao.
Chumvi ya mawe
Hii inatoa ishara gani? Hata mchezo ikitokea amefungwa, lakini atapata goli.
ni moja kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu, ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mmesema.
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Sasa mnajificha hapo kwenye
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga, wakati mashabiki washajitokeza kwa wingi, watu wakadhani kwamba utawekwa mwamvuli na wewe utakaa sehemu ambayo yenye kivuli na kuitazama game, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wameona. Ujumbe gani ulikuwa unapeleka kwa mashabiki wewe kukaa katikati ya jua na kuitazama mechi, na hali ilikuwaje wakati unaitazama?
Semaji hapo kwa hujajibu. Wale waliosema kikosi cha Simba akiwashtui, una ujumbe wowote?
Wameshashtuka.
Ala, umelia.
Kesho anasema amke saa ngapi? Unganisha wote.
Tunawajibika pamoja, ndio kauli mbiu yetu ndani ya mechi hii. Kwa hiyo isinge kwa busara wewe umekaa chini ya tenti alafu wanasimba wenzio wanapigwa na jua, ama umekaa chini ya mwamvuli wenzako wanapigwa na jua. Kwa hiyo ilikuwa wanachokipata wenzangu na mimi nawajibika kupata hicho hicho, kwa sababu tunawajibika pamoja, na tunapokuwa Simba sisi sote tunakuwa ni sawa. Kwa hiyo kama ilazimika kuangalia mpira kwenye matope, tungekaa kwenye matope kwa sababu